Waziri wa masuala ya makazi na usafirishaji katika taifa la Uganda ameagiza kusimamishwa kazi kwa mfanyakazi wa ndege aliyemruhusu muuzaji wa senene kuingia ndani ya ndege na kuuza chakula hicho. Waziri huyo General Edward Katumba Wamala ameripotiwa kutoa agizo hilo kwa uongozi wa shirika la ndege katika taifa hilo la Uganda mara baada ya kusambaa kwa video inayomuonesha muuza senene huyo kwa kuwapimia na kuzipakia katika vifuko. Muuza senene huyo aliyetambulika kwa jina la Ronald Mubiru anadaiwa kufanya biashara hiyo kwa wasafiri waliokuwa wamekaa katika eneo la economy class. Baadhi ya wasafiri wameonekana wakicheka wakati muuzaji huyo Mubiru akiendelea na shughuli yake hiyo ya kuwauzia senene. Mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara wa jiji la Kampala, yani KACITA Kasita, Tadeus Musoke, amesema mfanyabiashara huyo atachukuliwa hatua za kinidhamu kutokana na kitendo chake ambacho amekiita ni kudhalilisha usafiri wa ndege wa Uganda. Akinukuliwa amesema kuwa ni bahati mbaya sana kwa kitendo hicho kisichokuwa cha kiungwana. Tumeshtushwa sana na hatua ya Mubiru kwa sababu anajaribu kuliaibisha shirika letu la ndege. Tunalaani vikali tabia zote zisizofaa ambazo zinaweza kuchafua taswira ya shirika letu la taifa, Bwana Musoke amesema. Ni video ambayo inaendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii na kuzua maswali chungu nzima, na hii ni kutokana na tukio ambalo sio la kawaida kwa abiria wa ndege kuuziwa senene wakiwa ndani ya ndege tayari kwa safari. Maswali mengi yameendelea kuibuka, aliingiaingiaje, lakini pia ni kitu gani ambacho kimeendelea, ingawa taarifa zinasema kwamba yeye pia ni msafiri, yani alikuwa katika safari hiyo, na ndipo ambapo alitumia fursa ya kutoa senene wake na kuuza kwa abiria. Wewe unazungumziaje tukio hili? Na kuachia wewe, weka komenti yako hapo chini utufahamishe katika kile ambacho wewe unakiwaza. Mimi naitwa Harith Jaha. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo tumeziandaa kwa ajili yako. Lakini pia pita katika blog yetu ya SNS kule Google, unaingia una search www.sns.co.tz, unakutana na habari mbalimbali ambazo pia tunaziandaa kwa ajili yako maalum kabisa na kwa upekee.